Akisema Francis Ogolla akisema ni nchi imepoteza kiongozi shupavu kazini. Ruto amesisitiza kuwa anajivunia kwa kumteua na kufanya kazi na Jenerali Ogolla kama anavyoripoti Brian Amwai.
We take the program from there.
Rais William Ruto ameomboleza mkuu wa majeshi Jenerali Ogolla kama kiongozi mkubwa ambaye alihudumia nchi yake kwa kujitolea. Rais alimtaja Jenerali Ogolla kama afisa kamili wa jeshi, kamanda mwenye shauku na mzalendo mwenye unyenyekevu na uadilifu mkubwa.
Many people don't understand the loss that we have incurred as a country. Those of you who may not have worked closely with General Ogolla as I did, you may not understand the kind of men that we have in this great Kenya. There are very few leaders. There are very few people who can fit in the categorization and the shoes of General Ogolla. I say this passionately because I know what Kenya has lost. When I got the news,
Akizungumza wakati wa ibada ya mazishi ya Jenerali Ogolla, Rais Ruto amesema anajivunia kumteua na kufanya kazi na Ogolla.
Was appointed as the CDF in Kenya because of his credentials, his integrity, his professionalism, and he stood tall and deserved the appointment. As I said, I was very proud working with this man, General Ogolla. And I know for sure that I made the right decision. And if I had another chance to appoint him, I would appoint him again as the CDF of Kenya.
Huku kifo cha jenerali kikiibua masuala nchini, Rais alihakikishia taifa kuwa uchunguzi utafanyika ili kubaini kilichotokea.
I know the KDF are as concerned as I am, and indeed the family and every Kenyan, on the life of General Ogolla. And I want to assure the country that the KDF, our Kenya Air Force, have the requisite integrity and professionalism to make sure that there will be no shroud of doubt on what happened to General Ogolla.
Rais Ruto pia amesema kuwa nafasi za ajira na uongozi hazitapeanwa kulingana na kabila, akisema kuwa kila Mkenya atapata nafasi ya kulitumikia taifa kwa ustawi, kinyume na ubabe wake au ushirikiano wa kisiasa. Brian Amwai, Look Up TV.
Na ni kuwa Jenerali Francis Omondi Ogolla amezikwa leo nyumbani kwake katika kijiji cha Mor, kaunti ya Siaya. Jenerali